Assistant captain is Omari Yahaya. Coach, you're most welcome and congratulations. I know you want to speak in Swahili, that is very fine.
Asante sana.
What can you say about the game today, about finishing third in this tournament?
Cha kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mashindano timu yangu yote ikiwa iko salama kabisa, hilo ndio kubwa. Kingine pia kuwashukuru wachezaji wangu kwa performance nzuri walioonyesha kwenye mashindano. Kadri tulivyokuwa tunacheza timu ilikuwa inazidi kwenda juu baada ya kuja chini, na hilo lilikuwa tegemeo letu. Kingine, mchezo wetu wa leo tulikuwa tunajua tu mchezo utakuwa mgumu kwa sababu kila timu ilikuja kwenye haya mashindano ilikuwa inajitayarisha kuona kwamba inafanya vizuri. Tulifeli kwenye semi final kwenda kucheza final kwa Kenya, tumetoka kwa mikwaju ya penalty, tukajua bado tuna mchezo mmoja wa kuweza kumalizia mashindano na mchezo unahitaji kushinda ili tuende kwenye nafasi ya tatu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulitengeneza plani yetu na leo wachezaji wameitekeleza ile plani, tumepata matokeo. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kuwapongeza wachezaji.
Assistant Captain Omari Yahaya, comment yako kwa kupata hii chance kucheza kwa tournament hii, platform hii.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya kucheza mashindano haya, na sio mimi tu ambaye nafurahia kupata nafasi hii, ni wachezaji wote kwa ujumla, kwa sababu malengo yetu ni kufika mbali, ni zaidi ya hapa. Kwa hiyo kila mtu anafurahia kuhusu hilo, na mimi mwenyewe pia nafurahia kuhusu hilo, na inshallah panapo majaliwa huko mbeleni tutazidi kufanya vizuri zaidi ya hivi na tutafika mbali zaidi ya hivi.
Questions for coach and coach the
Lakini jumla mashindano yalikuwa mazuri, lakini wajitahidi tu CECAFA muda mwingine timu ziongezeke. Timu zilikuwa chache unajua, kwa hiyo mechi pia zilikuwa chache, lakini timu zingeongezeka zingekuwa japo hata 12 ingekuwa nzuri zaidi. Lakini nimefurahia mashindano yalikuwa magumu na watu walijitayarisha kweli, na unaona kabisa kama wamekuja kushindana na kuna kitu kimepatikana kwa wachezaji, kwa sababu mashindano haya sio kuja kutafuta uchampioni tu. Kikubwa sisi tunatayarisha hawa wachezaji watafikaje kwenye national team senior, namaanisha senior. Kwa hiyo kadri mashindano yalivyokuwa yanachezwa, unaona improvement ya wachezaji timu zote, so timu yangu, timu zote nikiwaangalia Uganda, nikiwaangalia Kenya, nikiwaangalia Rwanda, nilikuwa naona kila siku kadri wanavyocheza performance inasogea. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana.
Ni vitu gani?
Vitu vingi sana kwa sababu huku mnakutana walimu tofauti. Sawa, unakutana na walimu tofauti, unakutana na ushindani tofauti. Kwa hiyo vitu vingi sana tumejifunza kwamba ukikutana na mpinzani uko hivi na wewe utajipangaje ili uweze kucheza mechi yako vizuri na uimalize vizuri.
Kocha.
Kisha viko kwingi, unajua under 18 ni timu bado ipo katika kujifunza. Under 18 ni timu bado ipo kwenye kujifunza, tunajitahidi kuweka vizuri twende katika senior. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kujifunza, hata nikiyazungumza hapa nitashindwa kuyamaliza. Mambo mengi sana tumejifunza. Kwa sababu kama sisi timu yetu wachezaji wengi sana wapya. Ndo mara ya kwanza kuja kwenye tournament kubwa kama hii. Na ukiangalia kwa mfano kama mechi yetu tuliocheza, mechi ya kwanza tulicheza kule na Uganda, mechi ilikuwa na watu wengi, ilikuwa na pressure kubwa. Mechi yetu ya pili ilikuwa na pressure kubwa, mechi ya nusu finali ndo kabisa mechi ya Kenya ilikuwa na pressure kubwa. Kwa hiyo ile ni somo tosha kwa wachezaji kujua kabisa kwamba tunapokwenda kwenye mashindano tutakutana na pressure moja, mbili, tatu.
Kocha, asante.
Asanteni sana.